TV Updates. Mkuu wa wilaya Kigoma Mjini Mheshimiwa Salum Kali kwa niaba ya serikali amepokea ugeni wa mkandarasi wa ukarabati wa meli ya MV Liemba.
Try to see the contract.
Cha msingi ni kuendana na matakwa ya mkataba.
Maybe I know the people here in Kigoma, even all over the country.
Watu wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla wanafuraha kusikia habari hii.
They are so happy, and you have been given a chance to repair that ship.
Mmepewa nafasi hii na ninafurahi kuwaona mpo katika ofisi yangu.
I'm happy to see you here in my office, and let me say welcome.
Nasema karibuni sana na tupo pamoja.
We are together.
Hakika ilikuwa ni ndoto, lakini sasa ni dhahiri. Ukarabati wa MV Liemba waanza rasmi. Mkandarasi ni Brodosplit kutoka nchini Croatia akishirikiana na mzawa Dar es Salaam Merchant Group. Mkataba ni miezi 24.
Mimi naitwa Rayton Kwembe, ni Managing Director wa kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group. Kama mnavyojua, huu mradi wa ukarabati wa MV Liemba unafanywa kwa ushirikiano wa kampuni ya Brodosplit kutoka Croatia ikishirikiana na kampuni ya Dar es Salaam Merchant Group ambayo ni kampuni ya Kitanzania. Na kama mnavyoona, leo tumekabidhiwa site na tunaanza kazi hii leo hii, na tutajitahidi kufanya kazi hii ndani ya muda mfupi.
My name is Radovan Acinovic. I'm Managing Director from Brodosplit Ltd. We thank you for this opportunity, and we are going to do all our best to complete the vessel on time, even faster, even to try to reduce for the 10 months. And we would like to have as well to support.
Luteni Kanali Mhandisi Elias Kivara, yeye ndiye meneja mradi ukarabati wa meli hii.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Elias John Kivara. Katika mradi huu mimi ndio project manager. Niaba ya serikali tumesikia maelezo yaliyotolewa na wakandarasi ambao wameshinda zabuni hii. Kwa sababu mradi huu kwa mkataba ni miezi 24. Lakini tumewaomba hawa wafanye fast track ili tuweze kuupata mapema. Na katika maombi yao waliomba kwamba wafunguliwe masaa 24 waweze ku access. Hilo liko chini yangu kama project manager. Hilo nimewambia hiyo itapatikana, hiyo watapata power kwa masaa 24. Kuna ombi la pili waliomba kwa ajili ya mizigo clearance, kwa mizigo ikija. Ambacho nimewaambia ni kwamba watoe zile mapema, watoe zile land mapema kwamba mzigo utakuja lini, ili tuandike kwenye wizara waweze kucommunicate pale mapema ili mzigo cleared, ili tuweze kumeet time.
Upande wa MSCL, huyu hapa kaimu meneja tawi la Kigoma Allen Butembelo. Labda pengine hapa tulipo ni wapi na mkandarasi amejipanga vipi wakati mnaongea naye?
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji na management ya kampuni ya huduma za meli, kama unavyoona wakandarasi tayari wameshaleta makontena. Hizi kontena zitatumika kama ofisi na sehemu ya kutunzia vifaa, na wakandarasi wote kama unavyoona tayari wako site. Kama mnavyoona hapa nyuma, hizi kontena zote ndio ambazo zitatumika kama ofisi na sehemu za kutunzia vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya ukarabati wa meli ya MV Liemba.
Ziwa Tanganyika na ukanda wote wa ziwa hilo hutegemea sana usafiri kwa njia ya maji, na imekuwa ni kilio chao cha muda mrefu kurejeshwa kwa huduma hii. Hakika jicho la serikali kwa sasa ni hapa katika ziwa hili, kwani punde tu ukarabati wa MV Mwongozo nao utaanza rasmi. Pasi na shaka ndani ya muda mfupi huu MT Sangara nayo pia itazindua rasmi safari zake. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni MSCL Meli TV Kigoma.